Tunaelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo mnyama Simba atakuwa kibaruani siku ya Alhamis tarehe 9 akimkaribisha Namungo Football Club katika uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 kamili pale katika dimba la Uhuru. Tuko hapa na Kelvin Sabato, nyota wa Namungo Football Club. Karibu tuzungumze naye namna ambavyo maandalizi yao yalivyo mpaka hivi sasa kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Simba ambaye ametoka kupoteza mchezo wake mbele ya Young Africans. Yeye kama nyota ambaye bado anakipiga kwenye ligi kuu ya NBC, kitu gani ambacho anazungumza kuhusiana na Simba lakini pia maandalizi yao kama Namungo? Karibu, niko sambamba na Jackie Kivoice, naitwa Zaina Mohamed. Kevin, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Kimya sana ndugu yangu.
Hamna, sio kimya, maisha tu ya football ndo alivyo tu. Sema kuna kipindi uwe kimya, kuna kipindi unakuwa juu, kuna kipindi upo katikati, kwa hiyo yote maisha, si unajua?
Unafanya nini ili kuendana na situation zote hizo wewe kama mchezaji ambaye umecheza timu nyingi kwenye ligi kuu?
Ligi kubwa lazima ukubali na matokeo. Sometime unaweza ukawa na jina, unaweza ukawa bado una uwezo wako, lakini kuna matakwa ya mifumo ukawa uendane nayo. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama mchezaji ni kujitwini kiakili na kuwa stable, usipotee. Unajua watu wengine wanaona mtu kukaa nje ndio kama mtu hajui mpira. Sio hivyo, kuna station inakuja, kuna mwingine kakuzidi, kuna vitu kakunini kunini. Yaani hivyo lazima ukubaliana navyo ndio unakuwa mkubwa sasa, umekamilika kwenye ligi. Station zote ukizipata hizo ukizipitia, afu ukiwa pale pale ulipo ndo ukubwa kwenye ligi unakuwa unaitwa hivyo.
Vipi maisha mapya ndani ya Namungo Football Club unayonaje? Marafiki ambao walishakutana nao huko nyuma pia mmekutana kwenye timu hii ya Namungo.
Maisha mapya mazuri kwa sababu Namungo ni timu kubwa, afu timu kubwa, afu kuna wachezaji wakubwa, afu kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi napenda sana ushindani, afu napenda sana changamoto. Changamoto ndio inakufanya wewe juu, changamoto, ushindani unakufanya wewe ndio uwe juu zaidi. Kwa hiyo maisha sio kitu rahisi, ni mapambano. Ili ufike malengo yako lazima upambane. Na upambane huwezi kukutana tu na watu wa kawaida. Lazima ukutane na watu bora waliokuwa juu zaidi yako, ndio utafika malengo yako.
Bado mmeelekea kwenye mchezo mwingine wa ligi, ikiwa mchezo mwisho mmetoa suluhu dhidi ya Coastal, lakini mnaenda kucheza na timu ambayo imetoka kupoteza kwa kipigo kizito. Tunamzungumzia Simba. Maandalizi yenu nyie kama wachezaji kwanza, na bila shaka mnafahamu Simba imetoka kupoteza mchezo mkubwa.
Maandalizi lazima yatakuwa makubwa. Maandalizi ya Coast sio sawa sana maandalizi ya Simba, yanakuwa tofauti. Kwanza kichezaji, pili kimwalimu, tatu kitimu inataka nini. Kwa lazima yawe tofauti kabisa yani. Na ndio maana sisi kama timu tumejiandaa vizuri. Mpaka sasa tunaendelea na mazoezi, mazoezi bado tunaendelea nayo. Kwa wakati tofauti tofauti, japo hali ya hewa inatukaba sana, maka haieleweki hali ya hewa. Maka leo jua limetoka, kesho nasikia mvua. Kwa hiyo inatubana sana na viwanja hapa Dar, unajua lazima mpangiane ratiba. Kama leo tumeenda saa 7 mazoezi. Kwa hiyo na ratiba ya uwanja tumegewa, kwa inabidi tufanye. Kwa sababu kama timu lazima tupambane, wanajeshi hamchagui mapambano, lazima mapambano ya hali yoyote, muda mchana au usiku ngapi, mkiambiwa lazima mpambane, madi kazi yenu iende sawa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kulingana na Simba. Simba sio kama kafungwa ni mbaya. Simba hajafungwa sio kwa mbaya, ni timu nzuri. Yale ni matokeo tu. Kwa mfano ndio kama Manchester sasa hivi huwezi kusema timu mbovu. Ile ni matokeo, ni kipindi, yani kipindi kama kinatokea katika maisha. Maisha yako kuna kipindi yanakuwa mazuri, kuna kipindi yanakuwa mabaya, kuna kipindi unakuwa labda una hela nyingi. Kwa hiyo lazima njia tatu hizo binadamu uzipitie. Lakini Tanzania inakuwa tofauti, mashabiki hatuna, tuna washerekeaji wa mpira.
Kwa nini?
Kwa sababu hawapendi matokeo ya tofauti, wanapenda Goli 5 Manchester kafungwa 8.
Sio yale ya goli 5 Kev. Ashafungwa 7 pia msimu.
Na 8 nini? Lakini watu ushaona wana matimu wao anaambiwa nani suka la hela, sio kala. Hamna mchezaji anaharibu career yake kwa kula hela. Hamna duniani. Lakini ile ni matokeo. Ile inaitwa kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi.
Kwa Simba alipatwa. Au aliingia kwenye mfumo.
Alipatwa siku hiyo. Kwa ndo aliingia kwenye mfumo. Ndio yote na maneno yote yanakuja. Ukiingia kwenye mfumo mtu unapigwa hata ngapi? Tena zile 5 zilikuwa ndogo.
Acha utani.
Serious kama Nimeitazama vizuri.
Mechi uliitazama vizuri.
Yaani 5 zilikuwa ndogo. Yaani ukiingia kwenye mfumo timu yoyote unapigwa goli nyingi. Kwa hiyo ile matokeo yale ni ya matokeo ya kawaida sana. Na Simba alafu Tanzania wanashindwa kujua mpira. Mpira lazima uzoee hali zote uzoee. Kuna kipindi unajua wanataka hizi Simba na Yanga walivyojiwekea wao wasifungwe. Yaani tusifungwe, yaani tufungwe sisi. Sasa ligi hii ndio ligi moja hii. Namungo ligi kuu, Simba ligi kuu, na Yanga ligi kuu. Kwa ligi hii Na watu wao wote kama nyinyi bora na wao waliokuwa wenu chini yao bora. Kwa hiyo msijione tu nyinyi bora kupita kiasi. Haitakiwi. Na ndio maana CF kumfunga Yanga watu wanashangaa. Sio kushangaa, ni ligi moja na ndio matokeo ya mpira. Kwa kuna kipindi au Azam sisi kumpigia tatu. Sio maana Azam. Tumempiga tatu sisi Namungo. Haya, kaenda kumpiga wapi Mashujaa tatu, kampiga nani tatu sijui EF. Hebu angalia, ndio mpira ndio ulivyo. Yaani matokeo ndio yako hivyo. Washabiki wasije na matokeo yao.
Kwa hata wa Simba mnawaambia pengine kesho kutwa.
Sasa ni timu hesabu hii wote tunatumia wote ule mpira mmoja, wachezaji 11, na sisi tumejiandaa wote, tumechukua signing fee na wao na signing fee zao. Kwa sisi wenyewe tunataka kujikwamua katika huku tulipo na wao wanataka kujikwamua pale walipo. Kwa hiyo hii ni mpira, ni mpira ni mgumu, ni mpira na mpira unahitaji juhudi. Kwa hiyo mwenye juhudi nzuri siku hiyo anapata matokeo.
Kevin, mlifanikiwa kumfunga Azam goli 3 Chamazi. Pale pale Chamazi mlitoa na jasho kweli kweli na Young Africans goli moja la jioni kabisa wakaondoka na alama 3. Mnakwenda kukutana na Simba. Pengine dozi ni ile ile, afe kipa afe beki, lazima mtahakikisha na nyie mnasuguana nao.
Muhimu kwa sababu sisi ndio maana nimekwambia ligi moja hii. Sababu sisi wenyewe tumejiandaa na wao wamejiandaa. Kwa hiyo mtu atapokuwa bora siku ya hiyo Alhamisi ndio atapata matokeo. Kikubwa wasiweke fikra kama watamfunga Namungo.
Simba?
Wasiweke fikra kama watamfunga Namungo.
Ni jambo gumu kwani?
Jambo gumu sana hilo.
Simba kumfunga Namungo.
Jambo gumu kwa sababu huu ni mpira, mpira unadunda. Kwa hiyo sisi wenyewe tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo sisi wenyewe tunahitaji matokeo yale pointi 3. Kwa hiyo kwa maneno ya kiutani, wewe angalia sisi safari yetu. Si wote anaopigwa na Simba na anaopigwa na Yanga, sisi lazima tumfunge.
Yote anayefungwa na Yanga
lazima sisi tumfunge. Inakuwa kama nani kama nani sasa hivi sisi wazee, sisi Namungo tunakuwa kama fisi. Kwa hiyo tunamnya atodondoka tu, yani atodondoka kafa pale kaoza, sisi tunampitia. Kwa hiyo wajiandae.
Kama nilivyofanya kwa Azam.
Hey, Yanga kamuua pale, sisi tumemvizia kaoza, tumempitia. Na Simba hivyo hivyo, kwa nani naye ajiandae. Tunaweza kupita naye. Fisi tunajua achagui mzoga.
SABATO, mnaongea ukijiamini sana. Nataka kujua maandalizi yenu mmezingatia vitu gani?
Maandalizi yetu ni makubwa, ni makubwa kwa sababu tumezingatia mifumo yote tunafundishwa na mwalimu, ni kila kitu na kila timu ina mahitaji yake. Kwa hiyo jinsi tulivyoelezwa na Yanga tofauti na jinsi tunavyoelezwa na Simba tofauti. Kwa hiyo sisi tupo vizuri, tumejiandaa vizuri na ndio maana tunajiamini.
Tunakwenda kutuonesha hivi kidonda.
Mpira huo kwa sababu sisi mapungufu yao ndio tunachukua. Maana mapungufu yaliyotokea sisi tumeyasoma tunayachukua. Kwa hiyo kama hawajakaa sawa na hii nao watapitia walichokikuta.
Lakini kocha wao pia hayupo, pengine ni advantage.
Sio tatizo. Sio tatizo hilo. Sio tatizo. Kocha kutokuwa hayupo, hiyo ni riziki tu, labda imeisha riziki yake. Lakini wale watakuwepo, wachezaji ni wale wale. Wachezaji ni wale wale. Na hata sisi wenyewe muona kocha aliondoka, wachezaji tukawa wale wale, tumepata matokeo. Sio kama kocha alikuwa mbaya au kocha alikuwa sio mzuri, sio nini, hamna. Hiyo ni mwenye riziki tu inakuwa. Riziki yako ikiisha unapisha, wengine wataendelea. Kwa hiyo ni nafasi tu. Kwa hiyo na kocha wa Simba riziki yake imeisha. Kwa hiyo nafasi yetu si hatuangalii tu kwa sababu kocha akafukuzwa ndio tutaweza kuwafunga, hamna. Tutaenda kupambana.
Mashabiki wa Namungo unawaambiaje sasa ili wasikate tamaa?
Mashabiki wa Namungo sio kata tamaa. Mashabiki wa Namungo wanajua timu yao ni bora. Sema kipindi kinapitia kipindi kigumu, kimepita. Hisi hapa kinaenda kishapita. Kitachoenda hichi ni kipindi kizuri cha furaha kwetu sisi. Kwa hiyo waje kwa wingi, watupe support timu yao, tutapata matokeo mazuri Alhamisi.
Dhidi ya Simba.
Dhidi ya Simba.
Mambo serious.
Usiseme dhidi ya Simba kama Simba ni watu wa ajabu. Ni sababu ninakwambia hii ligi moja. Kwa sababu sisi wote tuko ligi kuu. Kwa hiyo mapambano yaendelee. Kama sisi tunapambana na wao wapambane. Hamna kitu rahisi katika mpira.
Shukrani sana.
Asante.